Bunge limepitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi licha ya wabunge kuvutana juu ya kesi za migogoro ya uwekezaji wakitaka ikatatuliwe kwenye mahakama za ndani ya nchi au nje ya nchi. Hayo yamejiri wakati wa kujadili muswada wa sheria hiyo kwa siku mbili, huku waziri wa fedha akisisitiza kuwepo kwa masharti ya kunufaisha nchi na mwekezaji kwa ujumla. Temaluge Kasuga ndiye mwenye taarifa zaidi.
Ni uzinduzi wa nembo ya TRC ambapo mkurugenzi mkuu akapata fursa ya kuelezea maendeleo ya shirika hilo pamoja na mafanikio yake, ikiwa ni pamoja na kuongeza njia mpya ya kuelekea.
Mnatuambia kwamba mmeanzisha PPP kwa sababu mmejua serikali hamwezi kugharamia huduma kwa wananchi ndani ya muda.
Twende kwenye neutral forum, tusitumie mahakama zetu, twende kwenye neutral forum.
Wabunge wameendelea kutofautiana kimitazamo kuhusiana tuna mswada wa marekebisho ya sheria ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, kubwa wengine wakidai kuwa ni bora migogoro ama mashauri ya kesi za migogoro ya PPP kufanyika ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Hatuoni, na mimi binafsi sioni kama mswada huu ni rafiki kwa wawekezaji wanaotoka nje. Kwa mfano, serikali yenyewe mahakama ni za kwake. Kwa hiyo mgeni akija hapa angependa kwamba maamuzi tunaposhindana yawe ya mtu ambaye yuko neutral kwenye uwanja ambapo haki itatendeka. Sasa ukiweka mswada kama huu kwamba mambo yatafanyika kwenye nchi yetu, mara nyingi wawekezaji hawawezi kuwa na raha kuja kufanya biashara zao.
Itakapotokea migogoro ambayo ni ya kisheria itafanyika ndani ya nchi, kwa sababu wakati mwingine unakuta nchi kutokana na rasilimali zake haina fedha za kutosha, unaenda kupambana huko kimataifa, mnaenda mnaambiwa kesi imeahirishwa, mnarudi tena, kesi imeahirishwa, mnarudi tena. Matokeo yake kabla hata hujafikia yale masuala ya kiufundi unashindwa asubuhi kutokana na kukosa fedha za kuweza kuhudumia zile gharama za kesi.
Mbali na hoja hizo za wabunge, ikamlazimu tena waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango kuja tena mbele ya bunge kujibu hoja za wabunge ambazo zimejitokeza wakati wa kujadili kuichambua mswada huu, wakitaka sheria hii basi ikawe na mazingira wezeshi kwa wawekezaji nchini.
Masharti ambayo tumependekeza lengo lake ni kuwa na miradi yenye tija kwa taifa na hivyo kuepuka kuwa na miradi mibovu kwa kusingizia kuwa kiuhalisia na uzoefu tuliopata tunataka kukwepa wawekezaji ambao sio makini. Kama hatutaweka masharti haya, upo uwezekano kabisa wa kupata unsolicited proposal ambayo inaleta mradi ambao unashindana na mradi mwingine ambao serikali imepanga kufanya.
Ni mkutano wa 12 kikao cha 7 ambao unaendelea hapa mjini Dodoma, na tayari bunge limeweza kupitia, kuchambua na kujadili miswada takriban 4, na sasa kinachosubiriwa ni kutiliwa saini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa sheria. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.